Kikao kunipa fursa ya kuhubiri, na assistant chief huko alisema nikihubiri nifyeke waliofanya, na nimekuja niko tayari. Nilijipangia hiyo. Wanaonijua wananijua. Mungu unitumikia kwa kazi kama hizo pia. Na asante kwa kanisa la PAG kwa kutupa tena fursa hii.
Kola ngomnu nindi live kwa kombo.
Kama kombo.
Sisi wote ni mwili wa Kristo.
Kwa nini ya kombo.
Tunaanza na kusoma mwalimu na vyavo.
Kombo ya kombo. Hiyo ni ya kombo.
Nini ya kombo.
So nataka kujiangalia wewe.
Tunasoma Agano la Kale, Samueli wa pili,
Kwenye kombo.
Ndio hii iko live. Iko sawa.
Kwa live.
chapter ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 10.
Are you live?
Nitasoma kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Ndipo kabila zote za Israeli wakamwendea Daudi huko Hebroni, wakasema naye wakinena, tazama, sisi tu mfupa wako na nyama yako. Zamani za kale, hapo Sauli alipokuwa mfalme juu yetu, wewe ndiye uliyewaongoza Israeli watoke nje na kuingia ndani.
Yeah. Aha.
Naye Bwana akakuwa konradhi.
Twende tu.
Zamani za kale, hapo Sauli alipokuwa mfalme juu yetu, wewe ndiye uliyewaongoza Israeli watoke nje na kuingia ndani.
Ndio. Aha.
Naye Bwana akakwambia, wewe utawalisha watu wangu Israeli, nawe utakuwa mkuu juu ya Israeli.
Aha.
Basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebroni, naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebroni mbele za Bwana.
Aha. Ndio.
Wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israeli.
Aha. Mbona inakusumbua?
Daudi alikuwa amepata miaka 30 alipoanza kutawala.
Aha.
Akatawala miaka 40.
Na unajua aliambiwa atakuwa mfalme akiwa kijana miaka 12 hivi.
Ndiyo.
Alisubiri, twende.
Huko Hebroni alitawala miaka 7 na miezi 6.
Ndio.
Na katika Yerusalemu akatawala miaka 33 juu ya Israeli wote na Yuda.
Ndio.
Kisha mfalme na watu wake wakaenda Yerusalemu ili kupigana na Wayebusi, wenyeji wa nchi ile. Hao ndio waliomwambia Daudi wakisema, usipowaondoa vipofu na viwete.
Hao Wayebusi wanaambia Daudi nini?
Akamwambia Daudi wakisema, usipowaondoa vipofu
Ndio. Ati usipoondoa vipofu na viwete
na viwete hutaingia humu kamwe.
hawezi ingia humu kamwe.
Huku wakidhania ya kuwa Daudi hawezi kuingia humo.
Wakidhania Daudi hawezi ingia humu.
Lakini Daudi alipopiga ngome ya Sayuni,
Wakati Daudi alipiga ngome ya Sayuni,
huu ndio mji wa Daudi.
huu ndio mji wa Daudi.
Naye Daudi alisema siku hiyo,
Alisemaje?
naye Daudi alisema siku hiyo, yeye atakayewapiga Wayebusi na apande kwenye mfereji wa maji na kuwapiga viwete na hao vipofu ambao roho yake Daudi inawachukia.
Twende. Twende.
Kwa sababu
Vile mimi nachukia walioshika mili ya wapendwa wawili hawa. Nimekuja na chuki leo. Sijasalimia mtu na sitasalimia mtu. Lazima kazi hii ionekane. Hujamaliza leo.
bado sijamaliza, niko mstari wa 8.
Uko wapi? Twende mbio jamani. Soma kama mimi.
Naye Daudi alisema siku hiyo,
Huyu amekuwa principal Ebwiranyi, amekuwa HR kwa Vihiga County, HR wa Vihiga County contract yake imeisha juzi. Tunamuombea kuwe municipal manager. Ndio maombi yangu tu.
amen.
Susome basi.
Yeye atakayewapiga Wayebusi na apande kwenye mfereji wa maji na kuwapiga viwete na hao vipofu ambao roho yake Daudi aliwachukia. Kwa sababu hii watu husema, wako vipofu na viwete hawawezi kuingia Nyumbani.
Ndio. Wako vipofu na viwete ambao hawezi ingia nyumbani.
Basi Daudi akakaa ndani ya ngome hiyo,
Daudi akakaa ndani ya ngome hiyo,
akaiita mji wa Daudi.
Akaita mji wa Daudi.
Kisha Daudi akajenga toka Milo na pande za ndani.
Daudi akajenga toka Milo na pande za ndani.
Naye Daudi akazidi kuwa mkuu,
Naye Daudi, nayo Emakakha itazidi kuwa kuu,
kwa maana Bwana Mungu
maana Bwana Mungu Mungu wa majeshi, Mungu wa OCS wenye nimeona na inspector atakuwa na Emakakha.
wa majeshi alikuwa pamoja naye.
Yeah. Umemaliza?
Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza.
Asante sana baba.
Asante.
Asante. Leo ninaomba ruhusa. Mkiona nikichapa washirika mjue nimeumbwa hivyo.
Ndiyo baba.
Nitawatandika kama itawezekana.
Ndiyo. Ndiyo.
Na wewe microphone yako songa nyuma kidogo.
Ndiyo baba.
Na nyinyi wenye mko kwa vyombo muangalie sasa.
Ndiyo.
Nachukua muda mfupi.
Ndiyo.
Pole kwa waliopoteza wapendwa.
Ndiyo.
Atsibilwa na mjua.
Ndiyo.
Kuna wakati alikuwa mgonjwa macho na akaenda hospitali kashindikana.
Ndiyo. Ndiyo.
Alipokuja kwangu nikampa handkerchief aenda itumie kwa siku 7.
Ndiyo. Ndiyo.
Jicho lilipona, alikupona?
Lilipona.
Alileta ushuhuda, hakuleta?
Alileta ushuhuda baba.
Brenda yako hapa anaweza shuhudia. Ni kweli uongo? Basi mbona mnanyang'anya?
Ndiyo.
Mumetumwa kuniharibia. Luka ni mshirika.
Ndiyo.
Joyce ni mshirika.
Ndiyo.
Kumwagika kwa damu yao kuna niuma.
Ndiyo.
Sijawahi zika namna hii.
Ndiyo.
Imebidi nifunge safari.
Ndiyo.
Nilikuwa nimealikwa kuhudumu nje.
Ndiyo.
Lakini niko hapa kufanya chenye Mungu anataka nifanye.
Ndiyo.
Turuhusu Mungu afanye kazi.
Ndiyo.
Afanye ama asifanye?
Afanye.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nilimaliza, babangu aliisha, maisha yake aliishia barabarani.
Ndiyo.
Kumpoteza baba ni jambo chungu.
Ndiyo.
Lakini neno moja, mimi ndio first born kwetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Mamangu mzazi ako hapa, simama. Huyo ndio mamangu mzazi.
Amen.
Na babangu alikufa 2010.
Amen. Ndiyo.
Ajali.
Ndiyo.
Jamani, siku hiyo vitu viliharibika.
Ndiyo.
When you lose a breadwinner, everything changes.
Ndiyo. Yes.
Siku hiyo hata mafuta taa hatukuwa nayo.
Ndiyo.
Mimi ndio nilikuwa first born.
Ndiyo.
Tulilala nyumbani bila mafuta taa ya koroboi in 2010.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini Mungu mwenye alilinda ule mjane, hajawahi endea mtu kibarua, amenunua shamba, amesomesha, atafanyia hivyo Joyce, atafanyia hivyo akina Brenda.
Ndiyo. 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 Amina.
Si tuseme amina kubwa.
Amen.
Basi neno la leo nalipea title Pull It Down.
Ndiyo. Yes.
Pull it down. Hakuna kubembeleza leo, tunaivuta hadi ianguke chini.
Ndiyo. Amina.
Tuko tayari tuvute?
Tayari baba.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tunataka tuvute tuiangushe.
Ndiyo.
Mahali penye tumesoma Daudi aliyekwa mafuta kuwa mfalme.
Ndiyo.
Daudi aliyekwa mafuta mara tatu.
Ndiyo.
Alipakwa na Samueli, akapakwa mara ya pili, na akapakwa mara ya tatu, ndio akaanza kutawala.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na alipopakwa mafuta na Samueli, akaambiwa utakuwa mfalme.
Ndiyo. Ndiyo.
Alisubiri miaka mingi hadi akatimiza miaka 30.
Ndiyo.
Na akakuwa mfalme.
Ndiyo.
Najifunza kungojea.
Ndiyo.
Na kuna watu wakipewa madaraka kidogo, wanaitumia kudalalisha wengine.
Ndiyo. Ndiyo.
Na chenye kinanihuzunisha kwa makanisa, mtu akipakwa mafuta kwa roho, anaanza kutumia kutusi wengine.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Utukufu hautusi utukufu.
Ndiyo.
Roho hatusi roho.
Ndiyo.
Mbona kanisa limerogwa tunasengenyana? Hata sasa hivi vile nimesimama, wengine anasema wa Huyo nehenise.
Eh? Nibe.
Henise nguo.
Nibe huyo.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa neema ya Mungu Saturday nahubiri Samaritan.
Ndio.
Mapema.
Ndio.
Hata kwa nyumba yako huwa naingia.
Ndio.
Hebu tusaidiane kwa mambo haya.
Ndio.
Daudi akangojea kuwa mfalme.
Ndio.
Na siku moja Daudi alikuwa ako na hekima ya kupiga adui na anaokoa kondoo.
Ndio. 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 Ndio.
Angetumia jiwe auwe simba, auwe dubu na okoe kondoo.
Ndio. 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 Ndio.
Nataka niambie familia ya Makaha, Yesu anataka kuvamia maadui zenu.
Ndio. Yes.
Na nyinyi mtabaki salama.
Amina.
Ungenisaidia na amina kubwa ingekuwa vyema.
Amina. Amina.
Usitumie ulichopewa kumaliza wenzako.
Ndio.
Jamani, mambo yanayozungumziwa ni mabaya.
Ndio.
Kisu, panga, shoka, silaha hizi zina kazi zao.
Ndio.
Usitumie kwa mwanadamu.
Ndio.
Amen.
Amen.
Daudi alipitia mambo mengi.
Ndio.
Alipigana vita vingi.
Ndio.
Alitusiwa na Goliati.
Ndio.
Alidharauliwa na Goliati.
Ndio.
Nadhani hata saa hii penye wenye walifanya wapo.
Yes.
Wanacheka.
Ndio.
Wanasema ona sasa.
Ehe.
Kumbe tukifanya hivi watu watajisanya wengi.
Ehe.
Never again shall it repeat at Emakakha.
Yes.
Oh my God.
Yes.
Haitarudia tena.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kanisa langu limekuwa duni sana. Jordan, mungepiga amen nzuri hata kuliko watu wengine.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi Daudi alikuwa amekejeliwa na Goliati muda.
Ndio. Ndio.
Akatumia jiwe akamwangusha.
Ndio.
Na kuna watu walikwama mahali pa juu.
Ndio.
Wanaitwa Wayebusi.
Ndio.
Wakamtusi.
Ndio.
Wakamwambia Daudi hawezi tufanya chochote.
Ndio.
Najua kuna watu wanajipiga vifua wanasema hakuna penye watatupeleka.
Yes.
Hata kama utaenda Nairobi.
Yes.
Mungu wangu anashuka huko saa hii.
Ehe.
Hata ukienda Lego kujificha.
Ndio.
Nimeona radi ikishuka huko. Piga amina nzuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi Daudi akaambiwa kwamba wewe hauwezi tuondoa.
Ndio. Ndio.
Na wakamdharau.
Ndio.
Biblia inasema walikuwa wamejenga mahali pa juu.
Ndio.
Kuna watu wanaonekana wamekushinda.
Ndio.
Si kwa sababu wao wamekushinda. Ni kwa sababu ya mahali penye walikuwa.
Yes.
Nadhani Makaha waliua wapendwa wetu.
Ndio.
Si kwamba polisi wetu hawezi fanya kazi. Labda askari walikuwa wameenda mkono huu.
Ndio.
Na maadui wakakuwa mkono huu.
Ndio.
Nataka niambie maadui hamjashinda maaskari.
Yes.
Na sasa tunakuja moja kwa moja.
Ndio.
Mundu mundu. Sometimes it's not because they are powerful than it is because of their positioning.
Yes. Yes.
Walikuwa mahali pa juu.
Ndio.
Penye wanaweza tusi Daudi akiwa chini.
Ndio.
Kama kuna mtu anatumia namna fulani kukudharau.
Ndio.
Kama ni connection, ninakata connection.
Kata.
Kama ni pesa nyingi ako nazo.
Ndio.
Zenye anatumia kukudunisha.
Ndio.
Ninakausha pesa zako.
Kausha.
Jamani, mtu si angenisaidia?
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi hawa watu wakaambia Daudi, wewe hauwezi ingia hapa.
Ndio. Ndio.
Kama unaweza ingia, basi utoe viwete na vipofu wetu, abalema babwe ne ababofu babwe.
Ndio. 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 Ehe. Yes.
Na hakujua Daudi anachukia hao.
Ndio.
Amen.
Amen.
Ninaongea mambo ya kiroho, siongei uwete wa kawaida.
Yes.
Maana Yesu ni wetu sisi wote.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Basi Daudi akasema, wamesemaje? Wamemtusi namna gani?
Ndio.
Daudi akachukua hatua. Akasema nitapanda.
Yeah.
Nyinyi wenye mnanikataza, nitawavamia.
Yeah. Yeah.
Mko tayari tuvamie wabaya? Tunaweza wavamia tukiwa hapa.
Ndio.
Mungu wetu ni moto.
Yes.
Moto ulao.
Moto.
Anaweza vamia.
Moto.
Anaweza maliza.
Moto.
Anaweza fyeka.
Moto.
Anaweza ondoa.
Moto.
Yesu ni moto.
Moto.
Yeah. Daudi akapanda.
Ndio.
Akakabili maadui.
Ndio.
Nataka Kwambia usipokabili maadui hautapata mahali pako.
Ndio. Ndio.
Kuna mtu ako na pesa zako.
Yes.
Labda kuna mtu anataka hiyo kazi ya watchman.
Ndio.
Na labda kuna mwingine anataka duka la Edward.
Edward.
Haifanyiki.
Yes.
Hata mtoe maisha yao. Ni zao.
Ndio.
Baraka zitatokea kwa watoto.
Ndio.
Baraka zitatokea kwa wake zao.
Ndio.
Baraka zitainuka kwa familia hizi.
Ndio.
Si mungenisaidia na amina.
Amina.
Nimependa Assistant Chief Shikuku. Amepiga Bwana sivyo mkajibu wote. Sasa hii unaona watu wameninunia. Wengine wana wivu, wengine wana uchungu. Lakini ndio hiyo.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Basi Daudi akakabili.
Ndio.
If you can't attack your enemy, you will lose your stronghold.
Yes. Yes.
Adui walikuwa wamekaa mahali pazuri.
Ndio.
The best place ever.
Ndio.
Jerusalem of today.
Yes.
Walikuwa wamekaa pale wamekwamia.
Ndio.
Daudi akasema nitakabili maadui.
Ndio.
Lazima niwaondoe.
Yes.
Ndio nijenge Jerusalem.
Ndio.
Kama kutakuweko mahali pa maendeleo, pataitwa Emakakha.
Yes. Ndio.
Damu hii haiendi bure. Hatutaogopa kufanya biashara.
Ndio.
Maduka na waomba muendelee kufungua.
Yes.
Mwanzishe biashara zingine.
Yes.
Hizo nyumba mpake rangi.
Ndio.
Wenzetu washaenda.
Ndio.
Bwana anataka kutulipia.
Ndio.
Usiogope mwizi.
Ndio.
Usiogope muuaji.
Ndio.
Kuna Yesu anayefanya.
Ndio.
Kuna Yesu anayetetea.
Ndio. Ndio.
Daudi akaamua lazima akabiliane nao.
Ndio. Ndio.
Tuko tayari tukabiliane?
Tayari baba.
Mbona huku kwa Joyce peke yake ndiye anaitikia?
Yes.
Hata mama adala mwene ukuyola liyondo. Itikia ndio nipate bidii.
Amina.
Ndio nifanye mambo yangu hapa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina nyingine.
Amina.
Kama unaamini Mungu piga amina mara tatu.
Amina. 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 Amen.
Daudi akasema kama mmenitusi, nyinyi si wa kwanza kunitusi.
Ndio. Ndio.
Nataka tuambie hao watu wenye walifanya.
Ndio.
Damu hii si ya kwanza sisi kusikia uchungu.
Ndio.
Lakini hii ndio itakuwa ya mwisho wao kushughulika. Tupatani na watu hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unaweza kuwa na uzoefu.
Yes.
Unaweza jua pa kupiga na uwe.
Ndio.
Unaweza kuwa na uzoefu.
Ndio.
Unajua hata sehemu za kukata ukule ndio asikurudie.
Ndio.
Jaribu huyu, umeshika mtoto mtu mbaya.
Amen.
Ninaitwa Zedi.
Ndio.
Nangwa Zedi.
Yeah.
Ndamanyikane Bunyore.
Yeah.
Nangwa Zedi.
Ndio.
Ulishika wrong number. Khandi ndo mwiyo mtiriki.
Amen.
Mama nje no mtiriki. Ni mwenye re Biblia ase kuche mukhuloka.
Nolokacha.
Lakini nondi sinje khuloka ta.
Ah ah.
Darula.
Nondi uzacha papa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivi kwamba Daudi akasema hata mkinitusi, Goliath aliwahi nitusi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna mambo ambayo tumepitia.
Ndio.
Usiseme siku nzuri zilipita.
Ah ah.
Chenye kilipita ni training.
Yes.
Tumepitia training.
Ndio.
Tumejua masaa yao.
Yes.
Tumejua mbinu yao.
Yes.
Tumejua weakness yetu.
Yes.
Tumeelewa chenye tuliangukia.
Yes.
Na sasa tunaamuka.
Ndio.
Daudi akaamuka na hasira.
Ndio.
Akavamia waadui.
Ndio.
Akawaambia hapa penye mnaishi ndio nitajenga makao.
Yeah. Ndio.
Hapa penye mmekwamia ndio nitaweka headquarter.
Ndio. Ndio.
Hapa penye mmekwamia ndio nitaweka palace.
Ndio. Ndio.
Nami natangaza kwa damu ya wapendwa hao, mambo mazuri yatokee sehemu hizi kwa watoto wao, kutokea maprofesa, kutokea walimu, kutokea watu wakuu.
Tangaza. Ndio. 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 Ndio.
Piga amina.
Amina. Amina.
Inoni abangasira ngasira barula.
Ino.
Abembanga ni wina walo kumanya musiani Zedi uno alibo mukamba mululu. Nino.
Nino papa. Emakakha.
Labda kilio cha mamangu, labda damu ya baba vile ilimwagika.
Ehe. Ehe.
Mungu akasema nyumba hii yenye imehuzunika leo kutatokea mnenaji wa mataifa, naye Mungu anataka kufanya kitu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nami naomba roho za wapendwa, hata kama mko kwa ufalme, msiache kulia.
Ndio. Ndio. Ehe.
Lilieni haki yenu, lilieni damu yenu, sumbueni Mungu anipe nguvu, anipe uwezo, nifyeke maadui, nifyeke wabaya, nifyeke wenye hila. Piga ime.
Ndio.
Ninaabiri ndege ya saa 12.
Ndio baba.
Naenda Nairobi.
Ndio baba.
Sitaki hata mtu aniongeleshe, nitafunga simu hadi nisikie kumetokea.
Ndio. Amina. Amina baba.
Hata wakisema ni majini yangu imefanywa wamekuwa wenda simu, mimi nitajua ni Mungu amejibu maneno haya.
Ehe. Ndio. Amina.
Si tungepiga amina nzuri jamaa?
Amina.
Tungeongeza amina nyingine.
Amina. Amina.
Wapo kuna mtu anakasirika nikihubiri umshuku.
Ehe.
Amen.
Amen.
Ukiona na kula kula tubonga kwa mdomo na mizizi mizizi, ujue kuna kitu.
Eh. Ni yeye.
Na mimi sirogeki.
Wewe ni wewe.
Jaribu kunitoa kwa neno, nitarudi tu kwa neno.
Ndio baba.
Daudi akaamua, akawavamia, akawavuta chini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Walikuwa wako kwa mlima, Daudi alikuwa chini, akaanza kupanda. Emakakha tupande, maskari tupande, sati tupande, tukabili hawa watu, twende hawa watu, turukie hawa watu. Haleluya! Akawakabili.
Ndio baba.
Alipowakabili, akawapiga, akawaondoa, na akajenga pale makao.
Ndio. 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 Yes.
Nami ninaapa leo, mambo mema yatokee baada ya uchungu huu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tutaingia kwa historia.
Yes.
Baada ya uchungu huu.
Ndio.
Najua kilio huja usiku, bali furaha huja Emakakha kupambazuke.
Asubuhi. Ndio.
Aliyenisikia usiogope.
Ndio.
Tuna Mungu alindaye.
Yes. Amen.
Hizi vitu zingine zenye mnalinda hazilindi. Kuna mtu alinunua geti kubwa huko kwetu, akasema ako salama.
Ndio. Ndio.
Adui hawakumngojea kwa kazi, walimngojea kwa geti yake.
Ndio.
Alipofika na gari, kabla ashuke, labda ni mtu wa kwenu, labda nomwiwa wenywe, hapo mchura, kabla afunguliwe geti, omulele mlele
Ndio. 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 Omulele.
kwa geti tu.
Ndio.
Geti hailindi Hata afadhali haungekuwa na geti, ungeingia wangekupata kwa mlango.
Kweli. Yes.
Wengine tunaweka milango ya chuma, milango hailindi.
Ehe. Ndio.
Moto ikiwaka, afadhali mlango wa mbao utafungua.
Ehe.
Moto ukishika mlango wa chuma, ukishika hivi unarudi ndani kwa moto.
Ndio.
Mlango haulindi.
Ndio.
Mungu ndiye analinda.
Ndio.
Tumuite hapa, nifate kwa miguu ya assistant chief.
Ndio. Ndio.
Yeye amekuwa akiita kisheria, nami nimwite kimungu.
Ndio. Ndio.
Mungu mwenye atajibu aitwe Mungu.
Ndio. Ndio.
Na mkiona dalili zimeanza kutokea, hakuna mwenye ako na dawa, wapeleke kwa Ezekiel.
Ndio. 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 Ehe.
Nitamwambia Ezekiel usiwafungue. Wakipeleka kwa nani?
Manyuru.
Kwa Manyuru.
Eh.
Nitaambia Manyuru usifungue, lazima warudishwe kwangu, na mimi niwarudishe Makakha.
Ndio. Eh. Ehe.
Muwaone wasiwasi.
Amina.
Singepiga amina nzuri.
Amina.
Singepiga amina nzuri. Singeongeza amina nyingine. Haiwezekani ninafunga hapa na mchungaji mwingine afungue na kule, na tunataka tukubaliane hapa.
Ndio. Ndio.
Tuko zaidi ya watu wawili watatu.
Eh.
Hii ina maana kwamba Mungu yuko hapa.
Ndio.
Waliokaa mahali pa juu wanangoja tumelala, wanatembea na silaha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Saa hii mchana wanaongea polepole, sauti nzuri, wamekaa hata wengine wanacheza draft, wengine saa hii wana sijui wanafanya nini, wengine wako kwa jukebox, wengine wako kwa kamari, anakusalimia na mikono miwili.
Kweli. Kweli. Eh. Eh. Eh.
Usiku ukifika na kuwa mnyama.
Eh. Eh.
Mimi nilikuwa chokora Luanda 1996, 1997, 1998, nilitumikiwa kwa ubaya bane nikiwa mtoto mdogo.
Ndio. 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 Ehe baba. Ndio.
Nimeona matumbo ya watu ikimwagika, nami nimekuja na uchungu.
Ndio. Ndio.
Wewe uliyehusika, sina rehema leo, maana shetani lazima apigwe, shetani lazima avamiwe, shetani lazima avamiwe leo.
Apigwe. Avamiwe.
Tunataka tuinuke mahali pa juu,
Ndio.
Kuna kitu kimekwamia mahali pako pa juu. Vuta kianguke, vuta kianguke, vuta kianguke, vuta kianguke, vuta kianguke. Nisaidie kuvuta, vuta mikono, wenyosha mkono, una njama gani? Vuta waliofanya, kamata hao, kamata huyo, kamata huyo, kamata huyo, vuta hao, wachawi, waganga, waabudu sanamu, wenye mapepo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alivuta.
Ndio.
Ndio maana nimepea ujumbe wangu.
Ndio.
Pull it down. Pull it down.
Yes.
David pulled them down. Shall we pull them today?
Yes, sir.
Tuko tayari kuwavuta jamani?
Tayari baba.
Jamani, nataka hadi mkono wako uchoke.
Ndio.
Kazi. Hata kama walikuwa 100.
Ndio.
Hata kama walikuwa 70.
Ndio.
Kitaeleweka leo.
Leo.
Vuta wao. Vuta shingo zao. Kamata mabega. Vuta basi vuta. Vuta basi vuta. Nasema vuta. Piga sauti. Vuta, vuta. Vuta, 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 katika
Yesu Kristo.
Naitwa Zedi.
Ndio baba.
Namaliza nikisema kuna vitu vingine hatubembelezi.
Ndio. Ndio.
Kuna vitu tunavuta kwa lazima.
Ndio.
Tunavuta kwa lazima.
Ndio.
Kuna vitu tunavuta
kwa lazima.
Daudi akaangalia matusi yao.
Ndio.
Na akajua hapa penye wanakaa ndio mahali pazuri.
Ndio.
Kuna watu wamekwamia vitu vizuri.
Ndio.
Wanataka wauze kuliko Edward.
Ndio.
Wanataka waendelee kuliko Edward.
Ndio.
Hawatafaulu.
Ndio.
Tunawavuta. Jamani, nisaidiane. Siuvute kwa nguvu. Siuvute kwa nguvu. Siuvute.
Ndio.
Tunaita Luka Watchman. Luka ako na boma zuri. Huyu mwanaume amejipanga.
Kweli.
Tangi ya maji.
Kweli.
Hata mimi sijuangi ni watchman. Nimeshangaa.
Ndio.
Watchman. Msione mtu anafanya watchman mdhanie ni maskini. Si mjinga.
Ndio.
Huyu ni mtu ambaye anafaidi ulimwengu.
Ndio.
Mkulima hodari.
Ndio.
Kuku nimeziona pale.
Ndio.
Amejipanga.
Ndio.
Mbona ukafanya hivyo? Tunakuvuta penye uko. Tunakuvuta kwa jina. Tunakuvuta. Nisaidie kwa.
Ndio.
Daudi alivuta wale watu.
Yes.
Aliwapiga.
Ndio.
Ndio ajenge ngome.
Ndio.
Hata ikichukua mwezi mmoja.
Ndio.
Ramula walijaribu.
Ndio.
Ramula walijaribu.
Yeah.
Wakakuwa wendazimu. Wakasema nimetuma majini. Nini? Ng'ombe ilirudia kule akala. Niko Emakakha. Naitwa Zedi.
Zedi.
Naitwa Zedi.
Zedi.
Vuta. Vuta mara nyingine. Vuta. Katika
jina la Yesu Kristo.
Mimi nikihubiri huwa nachukua sadaka kwa sababu microphone hii ndio inanisomeshea watoto.
Ndio.
Na nilitoka nyumbani nikasema hapa nitatoka na pesa mzuri kwa sababu mimi navaa kwa sababu ya kuongea.
Ndio.
Lakini leo sitaki hata shilingi. Kanisa itashughulika.
Ndio.
Mipango yenye iliwekwa.
Ndio.
Pasta wa assembly ya huyu ashughulike.
Ndio.
Mafuta kwa gari aeke, nirudi nyumbani.
Aeke. Ndio.
Sichukui sadaka. Lakini nataka kama una uwezo wa kusimama, usikae.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nisaidie tuvute.
Tuvute.
Simama kwa miguu yako.
Ndio.
Inua leso sasa.
Ndio.
Vuta.
Vuta.
Kwa sauti.
Vuta.
Ongeza bidii.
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 Vuta.
Usikae.
Ndio.
Usiketi.
Ndio.
Hatujui nani anatarajiwa kufanywa hivyo.
Kweli.
Sinuka.
Ndio.
Fanana ule mlosi. Fana msakulolle uno alwala. Chichenjilolle. Msee kama huyu ni sawa. Oracha ise nangwa zedi. Na ukikataa kusimama munyumba mundu kuita tu. Norandola. Memba nyinji.
Kata wikale miliango.
Eh.
Ndala inje norekuwe. Sinjira.
Eh.
Nosinjira ndi nomulembe naye.
Amen.
Nochaya ndaletsa.
Eh.
Ndaletsa khurebe wali mbwene.
Ndio.
Tuko tayari tuvute.
Tayari baba.
Tuko tayari tuvute.
Tayari baba.
Hatuwezi nyang'anywa.
Ndio.
Maona hezi katishwa.
Ndio.
Biashara ziwezi fungwa.
Yeah.
Kanisa sasa mbombola ta.
Ah.
Ati wo Nyasaye nyaba onibwe. Abandali nabo mbubi bula.
Eh.
Abafwa kulwa masasi bafwa.
Eh.
Ebingwa bindi berure busikhala injira esendo musubi wesiola.
Eh.
Bandi batsia mbango khwiba nde tsimbanga.
Eh.
Ohatsia nolupanga mbanga.
Ah.
Mpara masasi kano na matsi.
Ah.
Otiba kwa ulatsa i. Rufua. Wa. Akhandi khasambirwe panga.
Eh.
Musakhulu Christopher.
Khumunyala.
Akhandi khasambirwe ebulongo khalangwanga ngorwa Tito. Khasambwa netsikhwi. Nendauka mundu musacha nasambirwa basikhale babe sibayitsa ta.
Sibayicha tawe.
Yasambwa naye lakini basikhale babayiya ta.
Sibayicha tawe. Basikalaja basinjie.
Abasikhale bandu babale bandu bandachenda nabo. Ninorakalukana. Olasambwa singabo basambwa.
Eh.
Ninoni sikhwesa bangu okalukhana ta.
Tawe.
Nokalukhane nolalukhile nobowe.
Eh.
Nolabwa tsingubo.
Eh.
Vuta! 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 Put them down! Put them down! Put it down! Put it down! Ndekambira sauti yolenjera kaina.
Eh.
Baneleka kuba mungwana.
Eh.
Ngorwa Luka elaka ambwena.
Eh.
Assistant Chief Catherine ni mshirika wangu pia. Asante. She sent me the photos the very day. I wept.
Yeah.
Mimi nilitangulia kujua kabla pastor wa Joyce.
Yeah.
Nikaambiwa ona huyu ndio Luka, ona huyu ndio Ambati.
Ndio. Ndio.
Ambati nguo zimefunika mguu wa kushoto ndio unaonekana.
Ndio. Eh.
Nyimbo la Nyasaye numbo yangu.
Eh.
Nitaenda kuroga hawa watu.
Ndio.
Na leo nataka tuvute.
Ndio baba.
Mko tayari tuvute?
Tayari.
Mko tayari tuvute?
Tayari.
Vuta! Vuta! Masasi! Vuta! Masasi! Vuta! Masasi! Vuta! Vuta tena! Vuta! Vuta tena! Vuta! Vuta tena! Vuta! If you pull them down, you'll get a place to build your palace.
Yes. Yes.
After David had conquered them, he raised a palace.
Yes. Yes.
To date, Jerusalem is the city of Israel.
Yes. Yes. Yes.
If he could leave them there, there could be no Jerusalem.
Yes. Yeah.
Na leo lazima kitu kifanyike.
Leo. Ndio.
Bwana Yesu Mungu mkuu, umenipea fursa kuhubiri mbele ya watu wako, watu wa dhamana, dini mbalimbali.
Ndio. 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 Ndio.
Yesu nakutukuza.
Ndio.
Wewe ndiwe Mungu mkuu.
Ndio.
Neno hili limeingia kwa mioyo, penye limefika, lifanye kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sauti hizi tumevuta wanaokwamia, wanaonyang'anya, wanaoua, wanaomaliza, wanaoroga, wanaofunga.
Ndio. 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 Ndio.
Tunawavuta, tunawavuta, tunawaangusha, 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 tunawaangusha katika jina.
Futa. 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 Angusha. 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 Jina la Yesu Kristo.
Utujibu maombi yetu.
Ndio Bwana.
Yesu, si mimi nijulikane, lakini wewe ujulikane.
Ndio. Ndio.
Kilio hiki kifike kwako.
Ndio. Ndio.
In Jesus name we pray.
Amen.
Unaweza sindikiza na makofi makubwa kama
Amina, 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 amina.
Ninaitwa Apostle Sedrick Otenyo.
Ndio.
07.
13616169.